Ya, amezungumza kauli ya kishujaa sana. Amezungumza kauli ambayo kuna watu wanaweza kaitafsiri tofauti na kila mtu atafsiri anavyoweza yeye. Lakini kwenye mpira wa miguu ukiwa kocha, una cha kwanza unachokitazama ni ubora wa mpinzani na madhaifu ya mpinzani. Wala sio jina la mpinzani ambaye unacheza naye. Kwamba kwa sababu unacheza na Yanga labda ubadilishe programu ufanyeje, hapana. Unachokitazama ni nini ambacho unakihitaji kwenye huo mchezo. Kama unahitaji alama tatu, alama tatu unazipataje? Ni kuangalia weakness za mchezo mpinzani ziko wapi na strengths za mpinzani ziko wapi, then unazifanyia kazi. Ukifanyia kazi unaenda uwanjani. Sasa timu huwa kuna madhaifu mengi ambayo yanafanana kwenye timu nyingi. Lakini pia kuna ubora ambao upo kwenye timu nyingi pia vile vile. Kwa hiyo sio kwamba matatizo ambayo yako Ihefu huwezi kuyapata Yanga, au matatizo ambayo yako labda Mashujaa huwezi kuyapata Yanga, au labda ubora ambao uko Yanga huwezi kuupata Mashujaa. Kila mtu ana ubora wake, lakini pia kila mtu ana quality yake. Lakini wakati mwingine ukiwa unahitaji kushinda matokeo, unachokihitaji kwa wachezaji wako ni performance bora zaidi uwanjani hadi dakika 90 bila kujali kwamba una quality aina gani. Kwa kile ambacho amekizungumza, mimi namuunga mkono Patrick Aussems kwamba maandalizi ambayo anafanya dhidi ya Yanga ndo hayo hayo ambayo anaweza kuyafanya dhidi ya Mashujaa, anafanya dhidi ya timu nyingine yoyote ile. Ile kwanza inatengeneza hali ya kujiamini kwa wachezaji kwanza, kwa sababu mchezaji ukishaanza kumpa hofu kama hii ni timu kubwa tunapaswa kufanya moja mbili tatu, mbili tatu, mbili tatu, kwa hiyo yeye unamjaza vitu vingi kichwani, anakuwa na pressure. Kuna wakati anaweza kawa uwanjani akashindwa kuwa na ule ufanisi ambao wewe unauhitaji kutoka kwake, lakini ukimtengeneza mazingira ya kuamini kwamba hii ni mechi ya kawaida kama mechi zingine, twende tukacheze mpira, tunaweza kwenda kupata matokeo. Maana yake mchezaji atajiamini, atafanya kila kitu kwa ubora ambao unatakiwa, na mwisho wa siku inaweza kukusaidia kupata matokeo ambayo ni mazuri zaidi.
Dimbani. Dimbani.